Mtazamaji wa Ayoma Media, kama unatuangalia vizuri, hapa ni jijini Mwanza na hapa ndipo walipo wanakawekamo wana TP Lindanda Pamba Jiji Football Club wako hapa jijini Mwanza. Leo nimefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Pamba Jiji Football Club, sio mwingine ni Martin Sawema. Kubwa zaidi tunaenda kujua Pamba Jiji maandalizi yao kuelekea Pamba Day yakoje, lakini pia ukiachana na maandalizi, je, watacheza na timu gani kuelekea Pamba Day? Wao wanasemaje? Usikose kufuatilia mahojiano haya dhidi ya Martin Sawema ambaye ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Pamba Jiji. Mimi ni Geoffrey Kobeto na hii ni Ayoma TV. Hapa tunaenda kuzungumza naye moja kwa moja na bila shaka hayupo mbali. Martin, habari yako?
Salama kiongozi, habari za wewe?
Safi, unaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Maandalizi ya Pamba Day. Kwanza nyie Pamba Day mnasema, nimesikia kauli zinasema huko ukija tutakupiga kama ulivyofanyaje?
Utapigwa jinsi ulivyokuja.
Jinsi ulivyokuja. Ili longo la nani? La Simba au Yanga? Ile longo la nani?
Kwa yeyote anayekuja akiwa anatubeza lazima apewe message kuwa utapigwa jinsi unavyokuja. Ukija kinyonge, ukija kistaarabu utapigwa moja, ukija kwa papara sana hata tano zitakuhusu.
Martin, tunaelewa kuna Pamba Day, kwa maana Pamba Jiji Day ambayo itafanyika tarehe 10 mwezi wa 8. Maandalizi sofa yanaendeleaje?
Maandalizi yako vizuri na maandalizi yetu tulianza ratiba na program mbalimbali kuanzia tarehe 22 mwezi huu ambapo mkuu wa mkoa alipozindua tiketi za kuingilia uwanjani pale. Lakini pamoja na hivyo tuna program mbalimbali ambazo pia tunaenda nazo ikiwa ni pamoja na ufunguzi wa matawi katika mkoa mzima wa Mwanza. Kila wilaya kuna matawi ya mashabiki wa timu ya Pamba. Lakini vile vile tumeandaa program ya kuhakikisha tunazindua jezi zetu kabla ya kufika tarehe 10 mwezi wa 8, lakini tutakuwa pia na kutoa kwa wahitaji. Lakini pia tutakuwa na jogging kidogo kwa ajili ya wale washabiki wote ambao wanataka kuja kupiga mazoezi kwa ajili ya afya zao. Tutakuwa na jogging ya kama kilomita 2, kilomita 3. Lakini kuelekea huko kuna wasanii mbalimbali ambao tumeweza kufanya nao mazungumzo nao wakaahidi kushiriki siku hiyo, akiwepo msanii kiongozi Harmonize, lakini na wasanii wengi wakandaziwa kama H Baba, Baraka the Prince, wakina Dulla Makabila, Sholo Mwamba, Fina na wengine wengi wakina Bob Aisa, kwa sababu hili ni jambo lao na ni baada ya takriban miaka 23 timu ya Pamba kutokucheza ligi kuu. Kwa hiyo watu wana furaha na watu wengi wamethibitisha kushiriki siku hiyo.
Na tunajua kabisa kuna mbungi litapigwa siku hiyo. Watu wana hamu kweli kweli kujua kwamba mnakipiga na nani? Nani ambaye anakuja siku ya Pamba Day CCM Kirumba?
Hiyo ni official confirmed kuwa tutakipiga na Vitalo ya Burundi. Hii ni timu kubwa na ndio hiyo hiyo.
Hii Vitalo ya Saido ya zamani.
Hii ni timu kubwa, lakini na sisi kwa sababu ni wakubwa tunataka tukapimane nguvu ni namna gani tumeweza kufanya usajili ili watu waweze kuona hii Pamba si ya mchezo mchezo, ni Pamba ambayo imedhamiria na imepania kufanya maajabu kwenye ligi kuu ya Tanzania.
Wakati wa pre-season mlionekana Sawema mnafanya mazoezi yaliyowatisha watu wengi sana. Watu wengi walienda mpaka wakasema hii Pamba sasa imekuwa ni hatari zaidi. Mnafanya mazoezi ya kijeda mnakuja kucheza ligi kuu. Bana siri kwa nini mlikuwa mnafanya vile? Mnatutisha au kuna nini Sawema?
Haya yalikuwa ni mahitaji ya makocha, lakini pia unapomjenga mchezaji kuwa fiti lazima unaanza utimamu wa mwili na utimamu wa akili. Kwa hiyo tulikuwa tunaweka kimwili wawe timamu ili waweze kuendana na hii kauli mbiu kuwa utapigwa jinsi unavyokuja.
Utapigwa?
Jinsi unavyokuja.
Kuna tofauti gani kati ya Pamba Day na Simba Day au wiki ya wananchi haraka haraka?
Au tofauti upo mkubwa kwa sababu tumeweza kuleta viungo au maboresho mbalimbali na makubwa. Kwa hiyo tunaamini kuwa kwa kujaza uwanja, lakini na burudani ambazo tumeziandaa zitakuwepo na matukio ambayo tumeandaa, lazima Pamba Day itakuwa kubwa kuliko Simba Day.
Ha? Kuliko Simba Day?
Kuliko Simba Day, hata Yanga Day haitafikia.
Simeiga kwao
Akamwamini tarehe 10 mje uwanjani pale itakuwa zaidi.
kwamba itakuwa zaidi hapo hiyo.
Na tumesema kwa mpaka sasa hivi tuna kama zaidi ya siku 4-5 hivi tumeshauza tiketi zaidi ya 10,000 na bado angalia tuna siku ngapi?
Sawema unatupiga hapo.
Hapana, na uangalie bado tuna siku ngapi mpaka zaidi ya 10,000 tumeshauza.
Tiketi ngapi mpaka sasa?
Hiyo ni ripoti ya jana jioni. Sasa nikileta na yake ya leo, nadhani tumeupiga mwingi.
Una
Pamba tuko vizuri na ni club kubwa na ina mashabiki wengi.
Na tumalizie hapa, una neno lipi la kuambia wana Mwanza kuelekea siku ya Pamba Day?
Wana Mwanza watambue tu kuwa ni takriban zaidi ya miaka 23 Pamba kukosa kwenye ligi kuu. Kwa hiyo watu wana hamu, watu wana kiu. Na kwa sisi na uongozi kwa ujumla kutambua kiu hiyo, tumeandaa mambo yetu mapema kabisa. Tumehakikisha tiketi zinapatikana mapema na tiketi zetu ziko mitaani na maeneo tumekwisha yataja sehemu mbalimbali zinapopatikana, wanunue tiketi mapema, kwa sababu siku hiyo si siku ya Pamba tu, ni siku ya wanakanda ya Ziwa. Wanasema kanda ya Ziwa siku hiyo tarehe 10 mwezi wa 8 wana jambo lao pale CCM Kirumba. Kila mtu anunue tiketi yake mapema aitunze. Siku hiyo si siku ya kukosa. Anasema siku hiyo anasema asiyekuwa na mwana ataeleka nini? Ataeleka jiwe.
Tarekaji. Bana, huyo ni Martin Sawema, msemaji wa Pamba Jiji Football Club akizungumza na sisi, na umesikia namna ambavyo ameweka mambo bayana. Amesema hii ni zaidi ya Yanga, wiki ya mwananchi, lakini pia ni zaidi ya Simba Day. Mimi ni Geoffrey Kobeto, kama huja subscribe Ayoma TV unachelewa. Haya mambo yapo na utaendelea kupata burudani hapa na pale. Tukutane wakati mwingine.
Asante.